Baada ya juzi Jumatatu ya Aprili 18 mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan kusimamisha ulimwengu wakati akiongoza uzinduzi wa filamu maalum ya Watanzania ya Royal Tour mahususi kwa ajili ya kutangaza utalii na uwekezaji wa Tanzania kimataifa New York nchini Marekani, siku ya kesho Alhamis ya Aprili 21 mwaka 2022 ni zamu ya Los Angeles. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa amezungumza hayo akiwa nchini Marekani, ambapo ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuigiza filamu hiyo ambayo itafungua fursa nyingi za utalii, kwani imeonyesha vivutio vingi vya utalii nchini. Ni historia nyingine inakwenda kuwekwa Los Angeles katika safari ya kuisimamisha Tanzania kwenye anga za kimataifa. Msigwa amesema mara baada ya kuzindua filamu hiyo nchini humo itakuwa ni zamu ya Watanzania, ambapo Aprili 28 mwaka huu itazinduliwa katika jiji la Arusha nchini Tanzania.
Kwanza kabisa kwa dhati kabisa napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha uandaaji wa filamu hii ya Royal Tour. Ni kazi ambayo imeleta heshima kubwa sana baada ya uzinduzi wa kwanza uliofanyika hapo jana hapa New York, Marekani. Wawekezaji mbalimbali, wadau katika tasnia ya masuala ya filamu, watu mashuhuri, viongozi wamejitokeza kwa wingi katika ukumbi wa kumbukumbu ya Solomon Guggenheim kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa filamu hii ambayo imeonyesha maudhui yanayohusiana na maeneo ya utalii ya Tanzania, fursa mbalimbali za uwekezaji. Katika filamu hii tumeona Zanzibar, tumeona Ngorongoro, tumeona Serengeti. Ni vitu ambavyo vimevutia na kushangiliwa sana katika ukumbi wa Guggenheim wakati wa uzinduzi wa kwanza wa filamu hii hapa New York. Lakini zaidi ya hapo, baada ya uzinduzi huu, sasa kazi inakwenda kule Los Angeles hapo Marekani, ambako utafanyika uzinduzi wa pili. Lengo ni kuendelea kuwafikia watu mashuhuri, viongozi mbalimbali, wataalamu katika tasnia ya uzalishaji wa filamu, kwa sababu hapa ndio mahali ambapo wale wakubwa katika masuala ya filamu wanafanya shughuli zao. Wamealikwa katika tukio hili, lakini zaidi ya hapo, kama kawaida, wawekezaji, wafanya biashara na watu mbalimbali ambao tunatarajia tushirikiane nao katika kunufaika na fursa hii kubwa ya utalii na uwekezaji kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa ujumla, uzinduzi umekwenda vizuri, na baada ya hapa Marekani, uzinduzi sasa utaelekea nchini Tanzania. Tarehe 28 ya mwezi huu wa 4 tunakwenda kufanya kule Arusha. Awali tulipanga tufanyie Dar es Salaam, lakini baada ya sababu mbalimbali za msingi tumeona sasa tupeleke Arusha. Kwa uzinduzi sasa utafanyika Arusha, lakini baada ya hapo tarehe 7 mwezi wa 5 tunakwenda kufanya uzinduzi kule Zanzibar, na matarajio yetu ni kwamba baada ya uzinduzi huo Watanzania nao pia watapata fursa ya kuangalia filamu hii na kuona kazi kubwa ambayo imefanywa, Mheshimiwa Rais akiwa muongozaji akimuongoza Bwana Peter Greenberg. Huyu Peter Greenberg ni mtu maarufu sana hapa Marekani. Ni mtu maarufu kwa maana kwamba ameshafanya vipindi kama hivi kwa marais mbalimbali na ameshatengeneza makala kama hizi zilizoleta matokeo makubwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa matarajio yetu sisi Tanzania ni kwamba tutanufaika sana na filamu hii baada ya kuanza usambazaji. Jana imeruka katika televisheni ya WTTW, ni maarufu sana hapa Marekani, lakini pia katika mfumo wa televisheni wa ndani wa hapa Marekani imerushwa, televisheni za ndani watu wa Marekani wameona, lakini baada ya hapo itawekwa kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa, na lengo ni kwamba ifikie katika maeneo mbalimbali duniani, na hili ndio hasa tunalolitafuta ili baadaye sasa tuweze kunufaika. Sisi Tanzania tuna mpango wetu wa kutaka kupata watalii wengi. Kwa filamu hii sasa itatuwezesha kupata watalii wengi, tufikie hata hiyo milioni 5 kufika 2025 au zaidi, na tuweze kufikia rekodi za maeneo ambayo yananufaika na vivutio vya utalii walivyonavyo. Sisi Tanzania ni wa pili kwa idadi kubwa ya vivutio duniani, lakini tunapata watalii wachache. Kwa hivyo sasa hii ndio safari sasa ya kuanza kupata watalii wengi, tupate wawekezaji wengi kwenye rasilimali zetu na sisi tuweze kunufaika.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu.
Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.